Jambo la nne, uwe mtakatifu. Uwe mtakatifu. Kitabu cha Wapetro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 inasema hivi. Kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Oh, hakuna watakatifu duniani, sisi zote ni watenda dhambi. Sawa, sisi zote ni watenda dhambi, lakini Biblia inasema hivi, napendezwa na watakatifu walioko duniani. Kuishi maisha matakatifu inawezekana. Kuishi maisha matakatifu nafanyaje? Inawezekana. Kijana, kuishi maisha matakatifu inawezekana. Mama, kuishi maisha matakatifu inawezekana. Baba, maisha matakatifu kuishi inawezekana. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Baba ni mtakatifu, na sisi watoto wake lazima tuwe watakatifu. Kama tumesema tunaokoka, lazima tuwe watakatifu. Waamini lazima wawe watakatifu katika sehemu zao, katika matendo yao, katika tembea yao. Watu wakikuona wasema mwamini yule pale, Mkristo yuko pale, huyu mlokole anasali pale FPCT Mandewa online. Yani waseme tu, yani wajue ofisini kwako, wajue huyu ni Mkristo ameokoka. Kwenye makundi ya ovyo ovyo haupo, kwa sababu sisi ni watakatifu. Lazima tutembee katika utakatifu. Unapozungumza, unapotembea, lazima ujue kwamba mimi ni mwana wa mtakatifu na mimi lazima niwe mtakatifu. Mtoto wa nyoka atakuwa nyoka. Sisi mabalozi wa Yesu tuko hapa duniani, si ndio? Ukitamka kitu linakuwa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, umepewa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka, ya kuamuru vitu vibaya, ya kuamuru vitu vizuri vikatokea katika maisha yako. Ukisema mimi kuanzia leo nataka kuwa mtu fulani, ni wewe umetamka kwa kinywa chako, umedhamiria kwa kinywa chako. Tulijifunza vijana, Mungu anaangalia nia yako. Anaangalia nia yako. Amekupa uhuru uchague. Uwe hoi hivyo hivyo, uwe unakula miayo hivyo hivyo, au uamue kunyanyuka. Mungu anaangalia nia yako, utayari wako. Na Mungu anatumia walio tayari. Anasema aliyafanya mambo yale yanaonekana yako juu, akainua manyonge. Unaweza kuwa unaonekana wewe mnyonge sasa hivi, lakini Mungu anaangalia utayari wako wa kumtumikia Mungu, anaangalia utayari wako wa kusoma, anaangalia utayari wako wa kufanya biashara, anaangalia utayari wako wa kulima, anaangalia utayari wako wa kuweka akiba kidogo kidogo, anaangalia utayari wako. Lazima tuwe watakatifu. Hili ni agizo kwa kila mwamini, anapaswa kuishi maisha matakatifu. Kila mwamini, hili ni agizo. Kama ukiwa mahali hapa, unapaswa kujua kwamba napaswa kuishi maisha matakatifu. Mungu hapendi michanganyo kwa mwamini. Mwamini yoyote mwenye michanganyo Mungu hampendi. Nikwambie leo tu. Mungu aliupenda ulimwengu lakini hajapenda dhambi. Ni sawa eh? Mungu hajawahi kupenda dhambi. Yaani kwa hiyo Mungu hapendi michanganyo. Asubuhi kwa Yesu, jioni uko mahali. Asubuhi fresh, mchana tukaona uko vizuri, usiku uko kwa mambo yako. Mungu hapendi michanganyo. Na Mungu ni mwenye wivu sana sana sana. Utaona tu kama unajua kabisa maisha wewe unapitia, unaona viwango vyako vya kiroho vinashuka sana. Unaanza kuona hata Mungu kuzungumza na wewe, kusikia sauti ya Mungu huisikii tena, kwa sababu unachanganya mafaili. Kwa hiyo Mungu hapendi mchanganyo. Mwamini mwenye michanganyo hawezi kuwa na ushuhuda mwema. Mwamini yeyote mwenye michanganyo hawezi kusimama mbele za watu akawa na ushuhuda mwema, kwa sababu dhamiri zake zinamshtaki. Kuna vitu ambavyo haviko sawa kwake. Lazima ajisikie vibaya, hawezi kusimama. Anaona kama fulani, yani alipishana na mpendwa tu hajamuona, lakini anahisi amemuona. Unaona ilivyo na tabu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo.